Leo kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijafika huko, niruhusu niseme machache. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kufanya hilo, ninamtukuza Mungu sana ninaposimama kwenye madhabahu hii, na kwa leo ninasimama kwa mwaka mpya. Haleluya. Mungu amenipa neema ya kutumika mahali hapa kwa miaka zaidi ya 4, lakini haikuwa kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kwa namna hii, haikuwa kwa design hii. Nimefika hapa nadhani ilikuwa ni mwaka 2017. Nilikuja si chochote, si yeyote. Taratibu siku hadi siku nilianza kuwa yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka hadi mwaka nilianza kuwa mtu. Na sasa hivi sio tu mtu, ni mtu wa maana. Haleluya. Haleluya tena. Kipekee kabisa nimshukuru Mungu wangu wa madhabahu hii zaidi sana na baba mchungaji Kanoni Madinda kwa malezi makubwa aliyonipa. Kwa wengine labda ni mchungaji wenu, mimi ni zaidi ya hapo. Kwangu mimi ni baba. Nyingine ni stori za pembeni, lakini kuna mambo makubwa amefanya kwenye maisha yangu, na hivi leo ninatamba mbele za wengi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ninakuwa wa thamani huko ninakoenda ni kwa sababu ya baba yangu huyu, sambamba na mchungaji Manase. Mungu akubariki sana. Nasikia kunyenyekea mbele zenu, lakini pia ni ushukuru uongozi wa USCF kwa kukubali nilipoleta ombi langu la kuja kuweka wakfu huduma mahali hapa. Na wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini ilikuwa ni hapa. Msukumo wangu wa ndani ilikuwa mahali hapa nilicho nacho ndipo kilipozaliwa. Na kwa sababu ni madhabahu iliyokizaa, nina hakika inaweza ikakitunza mpaka kikafika mbali. Na ndio maana hapa palikuwa pamechaguliwa kufanyia hichi kitu hapa, na namshukuru Mungu imekuwa ni tarehe 1. Kwa tarehe 1 naanza kusherehekea birthday ya huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una wivu na mimi piga makofi Bwana. Kama una wivu wewe acha tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa huduma hii aliyoweka ndani mwangu. Kama nilivyotangulia kusema, nilifika hapa si chochote. Nikawa mtumishi kwenye kwaya mahali hapa, nikawa mtumishi kwenye mziki, ambako kwa kweli ndio maisha niliyoyaishi sana, kiasi ambacho kila ninapofika wakati mwingine nawashangaza. Mungu alitupa neema, ni mwezi wa kama sikosei wa 10, nilikuwa namkesha chuo cha Ruko, wamenialika. Baba, nikafika pale nikamkutana Baraka aliyekuwa mwenyekiti hapa USCF, hakujua kama ni mimi ninayehubiri siku hiyo. Ghafla binivua anashangaa mbele yake aliyefika, nasikia tumepokea mtumishi kutoka Dodoma, akiangalia ni anayemjua ni mpiga bezi. Kwa kidogo ilimchanganya, inawezekana angeenda akawaambia mjichanganya mliyemleta sie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kilikuwa ndani mwangu, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu mtoaji alinipa zaidi hapo. Na mimi nina kwa neema ya Bwana hata wewe anaweza kukupa zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sambamba na hilo baba, naomba uniruhusu kwa dakika chache. Kuna watu baadhi ambao niliwaalika kushiriki nami katika ibada hii, na namshukuru Mungu ninawaona. Ninao watu ambao wananilea nje na hapa. Mungu amenipa wazazi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa kweli mimi amenipa wazazi wengi sana, na kwa kusema hivi kwa ruhusa yako baba, niruhusu, najua iko nafasi ya utambulisho, lakini kwa upekee wao naomba Mungu unipe ruhusa niwasimamishe, haikiwezekana wafike mbele kwa kuwatambulisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwakaribishe wote nilioalika na waona kwa sura zao taratibu. Naomba mkiwapigia makofi jamani, msipate shida. Mikono hii umepewa bure, hujalipia gharama, umepewa bure kabisa. Wewe chapa tu makofi yako, chapa tu makofi yako, wala hukulipa chochote. Amen, amen. Wengine wanani miwani, mamangu hapa akivaa miwani unasema ya. Mmemwona na MC Tamba. Kama lakini hawakuweza. Neno hapa ananiambia katika kitabu cha Mithali 7 mstari wa 1 kwamba usijisifu kwa maana hujui yatakayozaliwa siku moja. Mungu, kuna wengine siku zao zilizaa mauti na misiba. Ziko siku nyingine zilizaa majeraha yaliyowapelekea kwenye kuwa vilema. Lakini sisi ni nani Bwana umetupa hii neema? Leo hii tu wazima na wenye nguvu tele ni kwa sababu ya upendo wako e Bwana. Tusaidie Mungu tunapoenda kulitafakari neno lako. Mungu uliye mtakatifu, ikawa ni kujenga msingi mkubwa Kwanza katika jina takatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Nimesema amen. TikTok, Instagram, YouTube, Mwalimu Jasper. Hilo ndio jina litakalokuwa linatumika na kuanzia leo linaanza kufanya kazi rasmi. Kwa wewe ambaye Mungu amekubariki bando, nani hajabarikiwa bando? Yaani mwaka mpya na bando huna, nyosha tu mkono wako. Mungu akutetee mwaka mpya na bando huna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki bando, fanya subscribe. Bwana Yesu asifiwe. Tama najua kuisema vizuri, subscribe. Sasa tufungue nami kitabu cha Mwanzo sura ya 38 kuanzia mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 30. Lakini kwenda kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sura ya 15 na ule mstari wa 10. Fungua nami kitabu cha Mwanzo sura ya 38 kuanzia ule mstari wa 20. Kuanzia ule mstari wa 24. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya Haramu. Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akafikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala kumjua tena baada ya hayo.
Ikawa wakati wake wa
Kuzaa wapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja, akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkono wake, huku akisema, huyu ametoka kwanza, huyu ametoka kwanza. Sema nami, huyu ametoka kwanza, huyu ametoka kwanza, ametoka kwanza. Mstari wa 29. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Sema Peresi. Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Sijasema urudie. Bwana Yesu asifiwe.
Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10, Wakorinto wa kwanza ule mstari wa
Sura 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 15
ule mstari wa 10. Wakorinto
wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, lakini kwa neema ya Mungu nilivyo, na neema yake iliyokuwa
nimekuwa hivi, ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi
kupita wote, mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
wala si
Bwana Yesu asifiwe. Sasa funika Biblia yako unisikilize, nitumie dakika chache kukuambia kile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na tuwe tunamaliza ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni ibada ya kwanza ya kuanza mwaka, na Mungu ameweka ndani mwangu neno ambalo litakusaidia mambo mawili. Jambo la kwanza litakupa kutafakari mwaka uliopita, na jambo la pili litakupa kutengeneza msingi kwenye mwaka tunaouendea. Bwana Yesu asifiwe. Na okay, muongoza ibada amesema leo ni siku ya mambo mapya mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi hili vazi ni jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na limeficha tu la ndani na la ndani ni jipya. Haleluya. Hutaki. Mimi haya lazima nikwambie, na hili la ndani lilikuwa ni jipya. Bwana asifiwe. Lakini nimefika hapa nimepewa Biblia mpya na nimepewa na tenzi mpya, na hata notebook yangu ni mpya, na hata hii ninachoenda kufundisha ni kipya. Unaweza ukaona namna gani kitakufikisha mahala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia na mfumo nitakaotumia ni mpya. Mwaka huu wote nimebahatika kupita mazingira mengi, na moja kati ya mazingira makubwa Mungu alikuwa akinionyesha mimi ni international person. Haleluya. Na kwa sababu ni international person, sasa kwa vile nilikuwa nalitamka, naona Mungu akalichukulia serious.
Kwa hiyo na vichwa vya masomo akaanza kunipa kwa Kiingereza. Haleluya. Kwa hiyo usishangae leo nakupa kichwa kwa Kiingereza. Na kichwa chetu ambacho tutakitafakari leo kina kichwa kinasema The Grace of Perez. Neema ya Perez. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba utulie unisikilize. Sura ya 38 inazungumza habari ya mtu mmoja anaitwa Yuda. Yuda alikuwa ni mtoto wa Yakobo, katikati ya wale watoto wa Yakobo ambao aliwapata. Wanamjua Yakobo alioa wanawake wangapi? Wawili. Katikati ya wanawake wawili, kila mwanamke mmoja alimzawadia binti yake wa kazi. Kwa hiyo Yuda, Yakobo alizaa wanawake wangapi? Wanne. Bwana asifiwe. Sasa Yuda akiwa ni mtoto wa Lea, mke wake ambaye ni wa kwanza, japokuwa kwa moyo wake sio wa kwanza. Bwana asifiwe. Akazaa naye watoto waliokuwa kutosha, mmoja wapo ni Yuda. Sura ya 38 yote inazungumza habari ya Yuda, na anaanza kueleza namna ambavyo Yuda naye alianza maisha yake. Akampata mke aliyeitwa Shua. Shua akazaa naye watoto watatu, mmoja anaitwa Eri, wa pili anaitwa Onani, watatu anaitwa Shela. Eri akafanikiwa kumpata mke aliyeitwa Tamari. Tamari akawa sasa ni mkwe wa nani? Wa Yuda. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri ninavyoenda mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Tamari akiwa mke wa Eri, Eri alifanya mambo mengi ambayo hayakumfurahisha Mungu. Na kwa sababu hayakumfurahisha Mungu, Mungu aliamua amuue. Unajua Mungu kipindi kile ilikuwa ukizingua anapita na wewe. Asante Mungu, tunaishi kwenye kipindi cha neema ambacho tuko wengi hatujafanya yanayotupendeza, tuko wengi hatujafanya mema mbele za Bwana, lakini ni Bwana bado anatupa neema, tunaishi na tunakuwa na uhai tulionao. Huwezi sema amen. Ni wiki iliyopita nilikuwa Katesh kwenye huduma na nikawaambia hivi, ingekuwa Mungu anaamua kututengenezea vigezo vya kuingia mwaka mpya, pengine iwe ni sadaka, ndugu zangu, ni wangapi tungefika mwaka huu? Wako wengine tungejikuta hatufai kuingia mwaka huu. Kama ingekuwa ni ibada, bado kuna vigezo ambavyo ungejikuta hujasali sana mpendo mwaka 2024. Ingekuwa ni maombi, ungejikuta bado kuna vitu hujafanya. Ni asante Mungu, neema ya Bwana juu yetu, tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eri akafanya yasiyompendeza Mungu kiasi ambacho Mungu akaamua chinjilia mbali, ondoa. Kwa hiyo Tamari akabaki hana mume. Na kwa tamaduni za zamani, unaona ikitokea binti abaki hana mume, walikuwa wanamuozesha kwa ndugu yake ili kutunza uzao. Kwa hiyo kilichofanyika, Onani akiwa mtoto wa pili ndiye akamchukua Tamari kuwa mke wake. Na alipokuwa mke wake, Biblia inasema wakati wanaenda ili wafanye wapate mtoto, msijifanye mnielewi sasa. Bwana asifiwe. Mnajifanya mnaniangalia hapa, najua tunaelewana hapa lugha. Bwana asifiwe. Bado Onani hakufanya inavyotakiwa kufanya, na vijana wengi wanafanya hivyo leo. Mtasoma Biblia alifanyaje? Bwana asifiwe. Wala sio maneno yangu, mtasoma kwenye Biblia alifanya nini. Mungu pia akachukizwa naye na yeye akamuua. Kwa Tamari akabaki bado hana mume. Mdogo wao wa mwisho Shela ni mdogo sana kiasi kwamba hawezi kumuoa Tamari wakati huo. Kwa kilichotokea ni kwamba Yuda akaamua kwamba wewe tulia hapa, tumsubiri Shela atakapokuwa mkubwa ndiye akuoe. Kwa kale kabinti kakawa kako ndani. Siku moja Yuda akaamua kwenda kwenye shughuli zake za kawaida. Akiwa njiani anaenda kwenye shughuli zake za kawaida, kumbe na Tamari hakukaa akatulia mle ndani, naye akatoka akavaa nguo nzuri, akajifunika na usoni asijulikane, akaenda akatega sehemu. Yuda akiwa anaenda akijua anaenda kwenye majukumu yake, akaona kabinti fulani mahali, akili yake ikamwambia kuna kahaba yuko hapa. Jamani, habari za makahaba hazijaanza mwaka huu wala hazijaanza miaka hii, zipo toka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaenda sasa akamuomba ili aingie kwake, na kwa vile ni kahaba, kumbuka, lazima alipie chochote kitu. Na Biblia inasema kweli binti akamwambia utanipa nini? Na Yuda akaeleza kile ambacho atampa baada ya kuingia kwake. Sasa hakuwa amebeba wakati huo, kwa akamwambia ni kama Sasa ndo mstari niliokusomea kuanzia mstari wa 24. Biblia inasema baada ya miezi 3 ikabainika huyu binti ana mimba.
Ikabainika.
Inawezekana alianza kutapika, sijui. Labda alianza kutamani maembe mabichi, sijui. Labda alianza kula chumvi nyingi, sijui. Lakini kuna kitu ambacho wamama wanajua, ghafla ikabainika ana mimba. Na kwa sababu bado anaishi kwa Yuda na Yuda ndio mkuu wa ile kaya, taarifa ikafika kwake kwamba kuna jamaa mmoja hapa ndani alishatuvurugia binti yetu, ametuvurugia mkwe. Sasa naye kwa kutokujua, na kipindi kile ilikuwa kuzini ni jambo jingine, Yuda akawaka moto kwamba we binti unafanya matukio gani? Bwana asifiwe. Na Biblia inasema akamuita ili amshughulikie kwa kosa kubwa alilolifanya la kupata mimba ndani ya nyumba. Amepataje? Na hapa niwasaidie, kuna watu tuko vizuri kuyaonaga matatizo ya wengine, lakini ya kwetu hatuyaoni. Kuna watu makosa ya wengine tunayanadi kama nini, bahati mbaya hatuna macho yanayojiona, na ile kufanya tunarudia makosa yale yale ya jana, ya juzi na ya juzi, na bahati mbaya tunafika hatua hatumheshimishi Mungu inavyostahili. Nilikosea sijaona, ila aliyekosea pembeni yangu niko bize naye. Na Yesu siku moja akatoa mfano kwa Mafarisayo akasema, nyinyi mnatazama boriti lililoko kwa wenzenu hamjioni. Mungu akupe neema mwaka 2025, jifunze kujiona kabla ya kuona wengine. Mungu akupe hiyo neema, jifunze kuyaona matatizo yako kabla ya wengine. Una nguvu kubwa ya kujibadilisha kuliko kumbadilisha mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yuda amekasirika, amewaka moto, amemwita binti. Lazima swali lililokuwepo ni kwamba nani amekupa mimba? Na binti hakuwa na maelezo mengi, alisema mwenye hii pete na mwenye hii fimbo ndo amenipa mimba. Yuda ghafla akiangalia, mbona pete ni kama ni ya kwako? Sasa Biblia ituambie vizuri mke wake Yuda alikuwa wapi saa hiyo, lakini inawezekana naye akasema mbona hii pete naijua. Kwa hiyo itakuwa iliibuka vurugu nyingine ambayo Biblia haituelezi. Lakini nachotamani ukione sio hizo stori za huko juu, nachotamani ukione ni kwamba baada ya miezi 9 ikafika saa ya Tamari kujifungua. Akiwa leba, sasa mimi ni muuguzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaanza sasa kwenye Biblia tunazungumza kiuguzi uguzi. Akiwa leba, wazalisha walibaini kwamba huyu ana mapacha ndani, ambacho hata sasa tunajua, yani ukikaa dakika ngapi, wakina mama Jeni hapo wanajua tu tumboni mwako si kawaida, hapa kuna watoto wawili. Na Biblia inasema mtoto wa kwanza akatoa mkono wake. Okay, niwasaidie wanaume. Unajua kuna wanaume hapo wanasema, kumbe kuzaa anaanzaga na mkono. Hapana, sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakusaidia siku moja ukatoka hapo unasema na Biblia imeandika wanaanzaga na mikono, hawaanzi na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema mtoto wa kwanza akatoa mkono wake, na kwa vile ni mapacha, kumbuka wanakuwa wanafanana, na kwa sababu ya kufanana huwa tuna tamaduni wa kwanza kumwandikia kinoti fulani kitakachotuonyesha kwamba huyu ndiye wa kwanza, ili tuweze kutambua wa pili. Okay, hata angekuwa mmoja bado lazima tuna mnoti kwamba huyu ni wa nani na wa nani. Kwa nini? Vitoto huwa vinafanana. Ukiviweka